Na mwana JTM, mimi ni Apostle Peter Manyuru wa huduma ya mafundisho ya Yesu Kristo ama Jesus Teaching Ministry. Nakuja kwako penye ulipo, uko sitting room ama unatazama kwa Facebook, kwa YouTube, popote unatazama. Nataka nikujulisha kwamba hii ni special announcement kwa ajili ya Jumapili hii. Jumapili hii itakuwa Jumapili ya prophetic deliverance. Prophetic deliverance. Yaani Mungu aliambia Musa aende aokoe wana wa Israeli kutoka Misri as a prophet. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Hosea chapter 12 verse 13 nasema, the Lord used a prophet to bring Israel up from Egypt. By a prophet he cared for him. Yani kupitia kwa unabii, kupitia kwa nabii wa Mungu Apostle Peter Manyuru, kama vile Mungu alitumia Musa, Mungu atanitumia Jumapili hii ili kufungua ndoa yako, kufungua kazi yako, kufungua biashara zako, kufungua maisha yako, na Mungu atakubariki na atakupeleka mbele kwa jina la Yesu Kristo. Na hasa Jumapili hii ni Jumapili ya kutia wakfu ndoa, kutia wakfu ndoa. In fact, kama kuna kitu shetani hapendi ni ndoa. Ndio maana kila ndoa unakuta kwamba iko na shida fulani. Kwa nini? Maana shetani anajua wakati ndoa ni mzuri, then maisha yako yote na familia yako ni mzuri. Kuna watu wamekosa kusoma kwa sababu wazazi waliachana. Kuna watu biashara zilivunjika kwa sababu ndoa ilivunjika. Nataka nikuambie Jumapili hii, haijalishi uko na ndoa ama hauna ndoa, Mungu kupitia kwa Prophet Apostle Peter Manyuru atakufungulia ndoa. Hiyo shida ambayo unapitia katika ndoa itafika mwisho, maana by a prophet Israel was delivered and was cared for. Kwa hivyo Jumapili hii usikose, haijalishi unapitia nini. Na Jumapili hii itakuwa special Sunday, na itakuwa pia ni ibada ya kuvunja zile laana za kitovu, zile laana za utasa. Yani itakuwa the fruit of the womb service. In addition kwa kudedicate ndoa, pia kutakuwa na fruit of the womb service. Nitaombea watu ambao ni tasa, wale ambao ni impotent, nitawaombea Jumapili hii. Kwa hivyo haijalishi unapitia shida gani, wewe ni mgonjwa, wewe uko na shida ya kibiashara, shida ya kikazi, Jumapili hii usikose, njoo Jumapili hii, na kupitia deliverance na kupitia Apostle Peter Manyuru kwa jina la Yesu Kristo ambaye ametumwa na Mungu kama prophet wa Mungu, nataka nikuambie Mungu atakufungua, Mungu atakubariki. Na nakuja kwa kama prophet na kukaribisha kwenye ibada. Njoo na marafiki, njoo na majirani, naye Mungu atakubariki, naye Mungu atakuinua. Hii ni wiki ya prophetic deliverance, na najua Mungu atakudeliver prophetically na Mungu atakupeleka mbali. Kwa hivyo njoo tuungane pamoja katika Jumapili hii ili Mungu akupatie kazi, akupatie ndoa, biashara, kwenda ng'ambo. Yaani haijalishi unapitia nini, God will answer you. Mungu atakujibu. Anasema I will fulfill the desire of your heart. Mungu atatimiza haja ya moyo wako. Kwa hivyo karibu sana na Mungu akubariki kila mara. Yesu husema JTM is always more fire. Amen.